Unaga akili. Yaani wewe nimekwambia hivi, nenda kamdai mtu, unafika pale tena unaanza kumwangalia na likanzu kanzu lako.
Shida
Oh, wait. Sasa nikwambie wahenga wanasemaje? Inatakiwa siku moja moja unaenda unaushtua umaskini wako.
Ila hatuna hela.
Ah, hiyo tu toa. Kwa vile tumetoka kwa ule mjinga amefanya vitu confuse. Ngoja sisi tuwa confuse watu wa huko. Kwanza nikaingia nao. Ngoja basi kwanza. Wewe unaingiaje nanili hivyo? Ah. Wakocha anavonesa haya.
Mara moja moja unaushtua umaskini.
Ningeteki na sofa anavonesa nesa. Nani kaka? Bado tunatoka.
Karibuni Davo Furniture, tupo Keko karibia na msikiti wa Jamhuri. Tuwauzie nini?
Sasa nyie ndo mtakaosema tuwauzie fanicha gani? Mnataka sofa, mnataka kitanda au meza?
Oh wait, sikiza nikwambie. Sisi tulikuwa tumekuja hapa, sisi tulikuwa tunatafuta kazi ya vibarua. Ah, hamna, twende.
Nauliza tena, mnataka sofa, kitanda au meza?
Tulikuwa tunataka sofa.
Zipo za milioni 1.5 na zipo za milioni 2. Mnataka zipi?
Ah, si tuna 500,000, tuna 500,000.
Za 500,000 zipo, leteni hiyo hela.
Sema yai, kwa hapa imebaki si 50,000 sijui.
Imebaki 50,000.
Na za 50,000 zipo, leteni hela niwauzie.
Oh wait, pia nikwambia hapa ndio nani huyu anatuna.
Pilato.
Pilato.
Kama Pilato hivi.
Sisi tulikuwa tumekuja hapa tukawa tumesema hivi twende tu siku moja moja tukaushtua umaskini. Hapo huyu hapa anaonekana mcheshi huyu unayefanya naye kazi ni mcheshi.
Wewe usinishike. Kisiroti,
Boss.
wafanyie ulichowafanyia jana.
Tabia za kushtua umaskini tunajishtua wenyewe.
Wewe mjinga, nilikwambia tusiende, umeng'ang'ania twende.
Wewe ndio umeniponza, wewe ndio umeniponza mpumbavu wewe.
Bana twende.
Kisiroti,
Father Pilato.
hakikisha hivyo vitu unaenda kuvichanganya kwenye nguo za mtumba, tunaweza tukapata chochote kitu, sawa?
Deal done.
Maana vijana kama hao sio wateja, ni wateleleja. Case closed.